Neno Bwana kwenye Agano la Kale ilikuwa linaandikwa kwa herufi kubwa tupu, tofauti na kwenye Agano Jipya. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ilikuwa ni taratibu za kiuandishi, lakini cha pili ni kwamba walikuwa wanataka kuonesha kwamba Bwana huyu tunayemzungumzia, Bwana Mungu, yeye ni tofauti na mabwana wengine wowote waliowahi kutokea hapa duniani. Askofu aliuliza swali akasema, wako watu Uingereza, mtu anaitwa Lord Spencer, yani ni bwana, Lord ni bwana. Maana yake labda utajiri ndio uliomfanya akawa na namna hiyo. Lakini sasa katika Agano la Kale, ili kumfanya yeye awe tofauti na mabwana wengine wote, wakawa wanaandika kwa herufi kubwa tupu. Lakini jambo hilo limekuja kuonekana kwenye Agano Jipya kwamba ni tofauti. Kwa nini? Kwa sababu Bwana anayetajwa kwenye Agano Jipya mpaka sasa, aliyedhihirishwa na kufunuliwa kwetu sote, ambaye sisi ndio tunamwabudu, yuko mmoja tu, yeye peke yake, ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakukuwa na sababu ya kwanza kusema tuandike kwa herufi tena kubwa tupu kuonyesha tofauti, kwa sababu Bwana anayefahamika yuko huyo mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Lakini tulisema siri kubwa iliyoko katika neno Bwana ni mamlaka ambayo huyu mtu anakuwa nayo juu ya mtu mwingine. Ile nguvu na mamlaka ndiyo inayokuwa kubwa sana kwa mtu huyo kuweza kuitwa Bwana. Wakati nafundisha nikasema hivi, nitakuwa tunaangalia pande mbili, kama ambavyo tulishawahi kujifunza kwamba kanisa ndiye bibi harusi wa Kristo Yesu. Si ni sawa jamani? Na kwamba Yesu Kristo atakapokuja, Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo, anataka amkute bibi harusi safi ambaye nguo yake haina makunyanzi, haina mawaa yoyote. Kanisa ni bibi harusi wa Yesu Kristo, na Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wetu sisi, ambaye ndiyo tunapaswa kuishi chini ya mamlaka yake siku zote. Sasa tukasema pia kwamba ukiangalia mara kadhaa kwenye Biblia, wakati wanamtaja neno Bwana, wakati wanamjua Bwana, hata huku pia kwenye Agano Jipya nako walikuwa wanatambua uwepo, umuhimu na uzito wa yule Bwana ambaye alikuwa anazungumzwa kwenye Agano la Kale. Ndio maana tukaangalia mfano mmoja, Zaburi 34 mstari wa 8, anasema onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Lakini Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3 anasema ikiwa mmeonja ya kuwa Bwana ni mwenye fadhili. Kwa hiyo bado wanaendelea kumsifia na kuonyesha kwamba kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya Bwana yule aliyeandikwa katika Agano la Kale, Bwana Mungu, na Bwana Mungu aliyetajwa na kudhihirishwa katika Agano Jipya, Yesu Kristo. Haleluya. Sasa katika kuendelea kwetu leo, nataka tuelewe jambo moja. Tulishasema akishakuwa Bwana kwenye maisha yako, akija mtu kwenye maisha yako akatambulikana kwa nafasi yake kama Bwana kwenye maisha yako, maana yake moja kwa moja wajibu wako au wajibu wa kila mtu kwa Bwana wake ni utii. Wajibu wa kila mtu kwa Bwana wake ni utii. Yaani ili mtu aweze kujisifia au ili yule bwana aweze kusema hakika mimi ninayo mamlaka kamili juu ya mtu huyu kwa sababu mimi ni bwana wake, basi utii ndiyo siri kubwa iliyofichika hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utii. Na tulisema utii maana yake ni kwamba maadam halimpingi Mungu, lolote litakaloamriwa, maana kuna vitu tofauti tofauti. Mara nyingine yawezekana ukawa umepewa maelekezo kwa lugha ya upole, lakini mara nyingine ikawa amri. Lakini kwa vyovyote itakavyokuwa, basi moja kwa moja ule utii ndio unaoleta maana sana kwa mtu yeyote ambaye ana mtu juu yake mwenye mamlaka juu yake ya kuweza kumwita Bwana. Utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini tunazungumzia utii, au kitu gani ambacho kinampa huyu mtu mamlaka na nguvu ya juu ya watu wengine kiasi cha kwamba wanapaswa kuwa na utii kwake huyo wanayemwita Bwana? Ni kwa sababu sifa ya Bwana Pia ni umiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Akisha kuwa Bwana kwenye maisha yako, maana yake yeye anakumiliki. Tunaposema Mungu wetu wa mbinguni, yeye ndiye Bwana wa mabwana kama alivyozungumzwa kwenye Ufunuo 17:14. Basi tunachomaanisha ni kwamba ni kwa sababu yeye ndiye mmiliki wa kila kitu. Hata hao mabwana wengine wanaoibuka hapa duniani, bado yeye ndiye Bwana wa mabwana wote, kwa sababu yeye ndiye aliyeziumba mbingu na nchi na kila kitu kilichomo duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo umiliki, akishakuwa Bwana kwenye maisha yako, maana yake definitely anakumiliki. Kwa hiyo ana mamlaka juu yako kwa sababu yeye anakumiliki. Yesu Kristo ndiye aliyetuumba sisi, ndiye mwanzilishi wa imani yetu, ndiye aliyetuokoa, ndiye aliyetupa neema ya kusimama na kuweza kuwa vile tulivyo leo. Kwa hiyo anayo mamlaka kamili juu yetu kwa sababu yeye ndiye ambaye anatumiliki sisi. Zaburi 24 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba dunia na vyote, nchi na vyote vilivyoijaza hii dunia ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Kwa hiyo Bwana yeye ndiye mwenye kila kitu. Yeye ndiye aliyeziumba mbingu na nchi, aliyetengeneza kila tunachokiona. Kwa hiyo kwa sababu ya kwamba yeye ndiye anayevimiliki vitu hivyo, basi yeye chochote kilicho chini ya milki yake kinapaswa kuwa na utii mbele zake, kwa sababu yeye ndiye mmiliki wa hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hili swala linaenda hata kwenye mazingira ya kawaida. Kama ambavyo tunasema Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, Yesu Kristo ndiye Bwana wetu na kanisa ni bibi harusi wa Kristo. Chukua picha hiyo hiyo, nenda nayo hata kwenye maisha ya wanandoa ya wa kawaida, maana yake inabaki vile vile. Umiliki, kumiliki kwake ndiko kunakompa yeye nguvu ya kuwa na mamlaka juu ya wale anaomiliki. Kama kitu sio cha kwako, huwezi kuwa na mamlaka nacho. Si ni sawa jamani? Yaani nikiacha simu yangu, au wewe ukaiona simu yangu iko mahali fulani, au wewe tu umeniona nimeshika simu yangu, huwezi kuja tu kunipokonya mimi ukatumie. Lazima utasema niazime. Kwa nini? Kwa sababu mimi ndo mmiliki wa nini? Wa hiyo simu. Kwa hiyo mimi ndo nina mamlaka nayo, na mimi ndo wakukwambia uchukue au uiache. Si ni sawa? Kwa hiyo huwezi ukaja tu na shida na simu yako nachukua. Alikuwepo, nakumbuka wakati na niko Dodoma, kuna mchungaji mmoja alihubiri. Alikuwa anasema mimi kwangu mimi sipendi mtu aje anidharau. Siku moja alikuja kaka yake nyumbani kwake. Kaamka asubuhi akamwambia, dogo, hebu nipe funguo hapo, nataka nitumie gari. Jamaa akamwambia, unasemaje wewe? Sema nipe funguo, nataka niitumie hiyo gari. Yule akamwambia, sikupi. Kuna shilingi 1000 hii, 500 daladala ya kwenda, 500 daladala ya kurudi. Sasa kwetu sisi wa Afrika tushazoea kwamba mkubwa ni mkubwa. Lakini alichokifanya yule bwana mdogo mimi nilikipenda. Kwa sababu alikuja afu akamwambia kakake, huwezi kunikosea adabu. Hii gari ni ya kwangu, sio ya kwako, sio ya baba yetu wala sio ya familia. Hii ni ya kwangu niliyonunua kwa pesa zangu. Kwa hiyo unapotaka kitu cha kwangu uniombe kwa adabu. Sasa wewe kwa sababu umekosa kuwa na adabu, nauli ya daladala hiyo hapo. Kama unachukua chukua, kama hutaki iache, lakini hiyo sio style ya kuja kuniomba mimi gari yangu. Kwa hiyo gari yangu haitoki. Akamuita na mke wake. Akasema nisione huyu mtu anachukua gari aina yoyote humu ndani. Anakotaka kwenda mwache aende, nimempa hela ya nauli ya daladala ile pale. Atajua mwenyewe anafikaje. Sasa watu wakawa wanasema, imekuwaje? Anamfanyaje hivi kaka yake sijui nini? Alafu siku moja kaka yake alivyokuwa baadaye amekaa, kweli ndo tunaishi ndo tunafanyana hivyo. Akamwambia kaka, leo unakuja unasema nipe gari yako naondoka nayo. Kesho utakuja utasema nipe mke wako namtaka. Kwa hiyo kuwa na adabu, hivi ni mali ya kwangu mimi, ninavimiliki mimi na mimi ndo mwenye navyo, nina uwezo wa kuamua nani nimpe na nani nisimpe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitu ambacho unakimiliki unakuwa una mamlaka nacho.
Wewe ndiye wa kuamua hicho kitu kiende kwa nani, kisiende kwa nani, kwa sababu ni cha kwako. Na hapo ndipo mara nyingine tunapoingia magomvi. Umekuta mtu ana mali ya kwake, umeenda umemwambia niazime, amekwambia mimi siazimishi mali yangu, kwa sababu anazozijua yeye. Mkitoka hapo mnakuwa maadui. Jamaa anajiona sana, kajiona amefanikiwa. Sio kujiona amefanikiwa, ana mamlaka navyo. Kwa hiyo ana uwezo wa kufanya chochote kwa sababu ile ni mali ya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata Biblia alifundisha mchungaji akawa anazungumza, akasema hata Mungu mwenyewe pamoja na kumuumba mwanadamu alimwambia, mimi ndiye Bwana Mungu wako, mimi ndo nimekutoa kwenye nchi ya Misri iliyokuwa ni nchi ya utumwa, usiwe na miungu mingine yoyote ila mimi. Mungu mwenyewe ana wivu kwamba yani wewe ni mali ya kwangu mimi, nimekuokoa mimi mwenyewe kwa gharama yangu, kwa damu ya thamani ya mwana wa pekee Yesu Kristo, lakini wewe unataka tena utoke huku kwa Yesu Kristo ukachanganye ladha na ulimwengu mwingine. Mungu hicho kitu hakimfurahishi hata kidogo. Mungu anataka tunaposema mimi ni wa Yesu Kristo, basi ni wa Yesu Kristo moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia niseme hili, katika vitu ambavyo nataka tuvielewe sana leo ni hivi, kwamba kuamua kuwa chini ya umiliki wa yeyote, kama unaamua unasema mimi nataka Yesu Kristo kweli afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tumezungumza tukasema ili aweze kuwa Bwana kwako, maana yake unajiweka kwenye mikono ya kumilikiwa na huyo unayemfanya kuwa Bwana kwenye maisha yako. Na kwa maana hiyo utafuata chochote anachokitaka. Hivyo basi ni dhahiri sana kusema ipo gharama kubwa sana ya mtu kumruhusu yule anayemwona yeye kwamba anafaa awe Bwana kwenye maisha yake. Kuna gharama ya kulipia. Yaani hata mimi ninaposema Yesu ameniokoa na mimi nataka kumfuata Yesu, nataka Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, maana yake kuna gharama ambayo mimi lazima nitaiingia ili yeye aweze kufanyika kuwa Bwana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo gharama zipo, kuna gharama kubwa za kulipia. Kwa hiyo hakuna kinachokuja kwa wepesi. Yeyote yule utakayesema huyu kuanzia leo anakuwa Bwana kwenye maisha yangu, ujue kuna gharama kubwa ya kuilipia, kwa sababu unaingia chini ya umiliki wake. Maana yake unaenda kufuata taratibu za kwake, maana unaenda kuishi kwa sheria ya kwake, unaenda kufanya anachokitaka yeye. Chochote unachofanya kipaumbele ni yeye na mamlaka yake itunzwe. Kwa hiyo ni gharama kubwa sana, kubwa mno. Bwana asifiwe sana. Hey. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunatakiwa tulitafakari kwa kina sana. Ipo gharama. Sasa tuangalie kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu kuanzia sura ile ya 16 kuanzia ule mstari wa 24. Biblia inasema hivi: wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwishe msalaba wake, anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kipengele ambacho nilikuwa nataka sana sana ni ule mstari wa 24, ya kwamba Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwishe msalaba wake, anifuate. Hii ni kauli ambayo huwa tukisoma ile andiko mara nyingine yamkini tunalisoma kwa juu juu, lakini ukitafakari kwa kina alichokuwa anamaanisha Yesu ni kikubwa sana. Anasema yeyote anayetaka kunifuata, cha kwanza maana yake ajikane nafsi Yake. Yaani nafsi yake itaelekea sio kwa manufaa ya kwake, lakini kwanza kwa manufaa yangu mimi, asema Bwana Yesu. Ajikane nafsi yake. Lugha ya sasa hivi ya kisasa tungesemaje? Ajikatae nafsi yake. Yaani aseme hii nafsi yangu sasa hivi ikufuate wewe Yesu Kristo, unachokitaka ndio nafsi yangu ikufuate. Alisema haya mapema kabisa. Ajikane nafsi yake. Maana yake awe tayari hata kupoteza nafsi yake ila kwa ajili ya kwangu mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni gharama. Kwa hiyo hapa ameshaweka vigezo kwamba unataka mimi nifanyike Bwana kwenye maisha yako. Yesu anasema sasa, kama unataka nifanyike Bwana kwenye maisha yako, unataka kunifuata mimi niwe Bwana kwenye maisha yako, basi jambo la kwanza ni kujikana nafsi yako. Kujikana nafsi yako. Maana yake chochote unachokifanya kinachohusu nafsi yako isiwe ni kwa ajili ya faida ya nafsi yako tena, ila ukubali kuiangamiza hata nafsi yako, lakini kwa ajili ya faida ya kwangu mimi. Huyo ni Yesu ndo anasema. Kwa hiyo kuna gharama hapa. Unapotaka Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uwe tayari kupoteza. Sasa hapa jamani, hebu ifikirie. Hajawaza tu mali, hajawaza sijui nini. Kasema unaweza yamkini, unajua yamkini tunasema nitamtumikia Mungu kwa mali zangu, sawa. Nitamfuata Yesu na mali zangu zote, sawa. Maana yake anawaza yamkini itafikia kipindi ambacho hata hizo mali hazitakuwepo, ila kilichobaki ni nafsi yako. Na Yesu anasema kama unataka niwe Bwana kwenye maisha yako, hata hiyo nafsi yenyewe itabidi uwe chochote unachofanya uwe tayari kuiangamiza kwa ajili ya kwangu mimi. Maana yake with all that I have, vyote nilivyo navyo pamoja na nafsi yangu mimi nitavifanya na kuvitoa, niko tayari kuvipoteza kwa ajili ya Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kuzingatia sana. Kuna mtu ambaye ameokoka, anasema ameokoka vizuri, na sisi kwa kukuangalia kwa nje hatuna mashaka na wokovu wako. Lakini kuna kipengele ambacho mtu akiwaza anasema da, kweli Yesu Kristo nakuabudu, lakini sehemu hii hapana, bado hapa sijawa tayari kuachilia. Basi ujue bado Yesu hajafanyika kuwa Bwana kwenye maisha yako, kwa sababu gharama ya Yesu kuthibitika kuwa Bwana kwenye maisha yako ni mpaka pale utakapokuwa tayari hata kuitoa nafsi yako kwa ajili ya kwake yeye. Na hili swala ni zito. Mimi mwenyewe nasema Mungu endelea kutufundisha hivi hivi taratibu. Hata mimi mwenyewe nasema Mungu anifundishe taratibu taratibu, maana sio mchezo. Siku moja alikuja hapa askofu akatangaza, jamani, kuna fursa kwenda kuhubiri Komoro, ila ukishikwa na Biblia yako unasema Yesu ni Bwana, kichwa chako ni halali yao. Jamani, walioko tayari. Hata mimi sikuwa tayari, nilikaa kimya, nikasema cha kufia nini? Lakini Yesu ndo hapa anaposema sasa, hiyo nafsi unayotaka kuilinda hiyo ndo unaipoteza, ila ukiwa tayari kuiangamiza kwa ajili ya kwangu mimi, mimi ndo nakuwa Bwana kwenye maisha yako. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini kwa urahisi? Ikiwa tumefikia hatua bado hatujawa tayari kuziangamiza nafsi yetu, kuangamiza nafsi zetu kwa ajili ya Bwana Yesu Kristo, bado kuna sehemu katika yeye kuwa Bwana kwenye maisha yetu, basi ukamilifu ule bado hatujaufikia. Bwana tusaidie sana. Jamani, ndio ukweli wenyewe.